Hussein Kazi unamwona akienda kufit Namungo, maana anahusishwa Namungo kwa attributes alizokuwa nazo. Wachezaji wa Namungo umewaona, maana mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. Kazi huyu bado ni hazina ya taifa, anaweza kwenda kucheza kwa uzuri pale Namungo alipokuwa anacheza Nyoni ba.
Ya ndio kabisa, manake ukiangalia mabeki wa nini kwa Namungo tulikuwa tunahesabu thank you ambazo jana zimetoka zinafika 10
Nyoni kashaonyeshwa pale
Leo 11 ameonyeshwa Karabaka.
hadi Nyoni 11 ambaye alikuwa kwa mkopo pale ambaye na manake ni mchezaji alikuwa wa Simba huyo.
Watu waendelea naye.
Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao wamepewa mkono wa kwaheri pale Namungo, wanafika 10 na moja.
Moja.
na Karabaka naye ameonyeshwa.
Ndo wa 11 leo huyo.
Sasa ukiangalia kwa upande wa beki wa kati mara nyingi alikuwa akicheza pale Dani Amoa lakini na Erasto Nyoni. Sasa kama anahusishwa kwenda Namungo, ina maana kuna nafasi ama kuna gap ambayo Erasto Nyoni kaondoka pale kama mlinzi wakati. Na changamoto ambayo alikuwa anakumbana nayo kwa upande wa Namungo, nyota walikuwa wengi ni wengi, kuna muda ikifika dakika 70 80 kama nishati inapungua kutokana na kidogo umri umekwenda. Dani ye kidogo bado age yake
Hussein Kazi ana umri gani? Eti bado
bado ukikompea na kina Dani Amoa na Erasto Nyoni.
na Erasto Nyoni.
Kwa hiyo kidogo anaweza akawa na kitu muhimu kwamba ka mechi pale yeye na Amoa, maana yake ambao hajapewa thank you, ndio.
Alizaliwa 1998.
Unaona shughuli 26 20 na hapo.
Hussein Kazi. Kwa hiyo ndo anatakiwa sasa hivi awe kwenye piki.
Kwa hiyo bado unaweza kusema bado kwa hiyo akienda pale kucompare ama kumatch na Daniel Amoa ama Dani Amoa, kuna kitu kinaweza kawa kimetengenezwa. Maana yake mwanzoni tuliona Erasto Nyoni umri umesogea, Dani Amoa naye umri umesogea. Kwa hiyo kuna muda kama kuna majukumu ya kutumana yanakuwa shida katika upande ule. Na kwa upande wa Hussein Kazi kwenye timu za daraja ya kati kwake haijakuwa shida. Maana hata Simba walimuona kwenye timu za madaraja ya kati alifanya vizuri, na ndio maana wakashawishika kwenda kumsajili kutokea timu ya Geita ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo huko haina shida, maana kwanza pressure hizo timu zinakuwa hazina, unacheza kwa uhuru zaidi, kipaji chako unakionyesha. Maana ukiangalia Simba na Yanga mara nyingi ni kama kuna muda wachezaji wanakuwa wanacheza kwa yale makelele mashabiki kama anatoa mchezoni. Na ndio maana mechi ya Simba na Yanga mara baada ya kusababisha penati ni kama ulimuona kuwa sawa mpaka mpira unamalizika. Mpira umeisha, anajikuta analia tu muda wote. Maana kama alijua hapa sasa hapo kupata namba ndio shughuli. Nimesababisha hii madhambi na kwa hiyo nafikiri kwa upande wake sina shaka katika timu za madaraja ya kati ameng'ara kule na akafanya vizuri.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.